Fungua Biblia yako. Ninaamini kwamba ujumbe huu, kwa kuwa utaingia mtandaoni, utawafaa Watanzania wote watakaopata nafasi ya kusikiliza, utawafaa watu duniani huko wanaosikiliza kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Fungua Biblia yako, ubaki pale katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na ya 5 na ya 5. Lakini somo letu la leo, ambapo siku ya leo tunakwenda kuzungumzia habari za Pasaka, tunazungumzia habari ya utawala, umiliki na hatima ya dunia hii umo mikononi mwa mfufuka Yesu Kristo. Utawala, umiliki na hatima ya dunia hii umo mikononi mwa mfufuka Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura hizi mbili tumezisoma zikiwa na makusudi makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisema habari za Yesu Kristo kwamba yeye alichinjwa kabla ya dunia na misingi ya dunia haijawekwa. Yeye aliuona ukombozi wa maisha yangu na yako kipindi hicho, na sasa ukombozi unakuja kuonekana katika picha ya macho akiwa pale Kalvari Golgotha, akithibitisha kile ambacho kilichofanyika huko nyuma katika ulimwengu wa roho juu ya ukombozi wako. Lakini pia jambo la pili tukasema ya kwamba ukombozi wetu haujafanyika siku ile ambapo mimi niliposema ninamwamini Yesu Kristo pekee. Ukombozi wangu uliandaliwa kabla ya misingi ya dunia haijawekwa. Lakini hebu tujiulize, tuna watu mashuhuri wamewahi kupita duniani. Tuna watu mashuhuri wamewahi kupita duniani, na wapo watu mashuhuri wanaopita duniani hata sasa. Tuna historia ya wavumbuzi mbalimbali waliovumbua. Huwezi kuingia katika masuala ya arguments ya mahojiano bila ya kuwataja akina Plato, si ndivyo? Watu waliosimamia nguvu ya hoja, watu waliokuwa na uwezo wa kufanya conviction ya jambo lolote lazima likubaliki. Huwezi kuwakosa akina Plato. Lakini wapo watu wengi ambao wamesimama na walikuwa katika jamii ya jinsi hiyo. Huwezi kuwakosa akina Socrates, watu waliosimama na nguvu ya hoja nyakati za Ugiriki, watu waliokuwa na uwezo wa kufanya conviction na watu wakakubali. Huwezi kuwakosa akina Paulo pia waliokuwemo nyakati zile, wakati wa Ugiriki. Watu wanakwenda kwenye mahali pa wazi, wana address mkutano na ushawishi unatokea. Huwezi kuwakosa. Lakini pia walikuwepo watu mashuhuri waliovumbua mifumo mbalimbali ambao huwezi kuwakosa katika taarifa za kidunia. Huwezi kuwakosa akina Isaac Newton katika mambo ya uvumbuzi wa uvutano wa nguvu ya kidunia. Wanasema ni watu ambao waliogundua maswala, waliovumbua mambo ya uvutano. Anasema the law of universal gravitation. Huwezi kumkosa Newton. Wanasayansi mashuhuri wapo duniani, lakini huwezi ukawakosa akina Albert katika masuala ya physics na nguzo kuu ambazo mataifa yanajifunza habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tujiulize habari ya mifumo ya kidunia, tujiulize habari ya tawala za kidunia. Tawala za kidunia zimekuwepo hata kabla ya tawala hizi tulizo nazo, zimekuwepo na watu Mifumo ya Babeli ya watu wa akina nani wale? Akina Nebukadneza. Huwezi kumkosa kwenye historia ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifumo ya Kiyunani, tawala zote zilizopita, tuna watawala mashuhuri, tuna watawala makamanda imara. Huwezi kumkosa Alexander the Great. Watu waliotawala kwa muda mfupi katika dunia, huwezi kuwakosa hawa. Lakini leo tuna mifumo mingine mipya mizuri. Tunaanza na G ngapi? Mbona G20 mbali huko? Tuna G ngapi? Kuna G8, kuna G7, kuna G5. Kuna tawala hizi zipo za watu wakitoa kauli dunia yote inafanya nini? Inasimama. Wakikwambia usile, unaanza kujipanga kutokufanya nini? Kutokula. Wakikwambia wewe kikwazo kinakubana, hapo hapo mambo yanafanya nini? Yanatokea. Tawala zote hizi zipo duniani, lakini napenda nikwambie, napenda nikuthibitishie mahali hapa mbele ya mimbari hii, hakuna tawala yeyote iliyo juu ya Mungu aliyefufuka Yesu Kristo, aliye na hatima ya maisha yako duniani. Sasa mimi kama nilivyotangulia kusema kwamba sitaki kusema na kuleta hukumu hii moja kwa moja kwamba hii ni hukumu ya nani, lakini hebu angalia matokeo ya vitu hivi, matokeo ya vitu hivi. Nilipokuwa tu nikiangalia kwenye mtandao kwa miezi michache iliyopita, kusanyiko kubwa la mashoga walikuwa Italia la kidunia, kusanyiko kubwa la mashoga. Hivi tunapozungumza mashoga, unaelewa maana yake? Au pengine labda unafikiri mashoka ya kukatia miti? Unaelewa maana yake ninapozungumza maana ya mashoga? Unaelewa ni watu wa jinsi gani? Ni watu wa jinsia moja waliofanya nini? Walioana. Mashoga, mwingine mwanaume, mwingine mwanamke. Italia nzima ilikuwa imejaa mashoga, kongamano la mashoga ulimwenguni. Sasa tunapojiuliza hata wakati mwingine, mbona kipigo kimekuwa kikubwa zaidi kuliko wakati mwingine? Hata katika nchi ambayo kuna kiongozi wa dunia, unajiuliza nini? Sitaki kuhukumu, sitaki kusema ya kwamba hii ni hukumu ya Bwana, lakini kama kulikuwa na Sodoma na Gomora ilisababishwa ifutike katika uso wa dunia kwa sababu ya mashoga wa nyakati zile wa mijitu hii miwili, vipi dunia nzima? Vipi dunia nzima watu wa celebrate habari ya mashoga? Haki za binadamu hizi ndizo zimegeuka. Uovu ambao wanaozungumza Bwana Mungu kwamba ni uovu, hizi ndio zimegeuka kuwa haki za binadamu. Yaani Mungu alitandika akaweka chini, akaleta moto, akaipindua nchi ya Sodoma na Gomora. Hizi ndizo haki za binadamu. Sitaki kutoa hukumu, lakini bado neema ya Mungu ingalipo. Na ndiyo maana angalia kona zote za dunia, kuna watu wamekimbilia mitaani kumtafuta Bwana. Wako huko duniani huko wanamtafuta nani? Yamkini na mashoga wamo wanamtafuta nani? Kwa sababu wote akiwamaliza, akitumaliza sote tutajifunza nini? Akitumaliza sote tutajifunza nini? Hii dunia akiifuta yote tutajifunza nini hapa? Muhuri wa kwanza unafunguliwa kuanzia sura ya 6 inasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia moja ya wale wenye uhai wanne wakisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye Ili akishinda tena apate kushinda. Hiyo muhuri moja. Tuko pamoja? Hiyo muhuri ya pili iko kwenye mstari wa 3. Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa nini katika nini? Unaelewa? Sijui kama unanipata. Kitabu hiki ndicho historia ya maisha ya mwanadamu. Yule wa kwanza amepewa ushindi, ameambiwa kwamba utashinda kwenye yule farasi wa kwanza. Huyu wa pili anaambiwa ya kwamba wewe uliyeko pale utaiondoa nini? Amani duniani. Tuko pamoja? Historia ya maisha ya mwanadamu. Lakini mstari wa 5 anasema, na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona na tazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na kibaba cha nini? Na vibaba vitatu kwa ajili ya nini? Ya shairi kwa nusu rupia, wala asiyadhuru mafuta wala divai. Unapoambiwa kibaba na kipimo, maana yake nini? Ni janga, si ndio? Unapofikia kupimiwa chakula, si ndio? Maana yake kwamba una, sijui kama unanipata vizuri. Tuko pamoja? Hata ipo njaa, yapo matetemeko, yapo matukio mbalimbali, vipo vifo vya watu ambao wamepata shida katika changamoto za njaa na matukio mengine. Lakini kuna tukio jingine linaonyeshwa katika mstari wa ngapi? Wa 7. Na alipoifungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivujivu. Wote hawa wanaotokea ni farasi. Nakumbuka farasi ni alama ya vita. Tuko pamoja? Maana angetokea punda hapa tungesema ni amani. Ni alama ya nini? Ya vita. Farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda juu jina lake ni mauti. Tuko pamoja? Maana unadhani tu wewe kwamba upo upo tu. Hiki kitabu kina package ya maisha ya wanadamu. Muhuri wa 4 una nini? Una farasi na anayempanda juu yake amepewa mamlaka gani? Ya mauti. Tuko pamoja? Na wapi? Na kuzimu. Akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi. Wafanye nini? Waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Tauni iko hapo na korona iko hapo. Farasi wangapi? Utaipata, iko hapo. Sasa unaanza kuhangaika, unaanza kuangalia, unaanza kuangalia, sijui tufanyeje. Kimbilia kwa Bwana, kimbilia kwa Bwana anayezifungua hizi nini, maana ndiye mwenye hatima ya kufungua ama kufunika paa, si ndivyo? Mwenye uwezo wa kumrudisha mbwa kwenye banda lake ni mwenye nyumba, ni mwenye nini? Mwenye mbwa. Njoo wewe jirani umrudishe mbwa wangu tu, uje ukipate cha mtema kuni. Njoo. Unajigamba unafahamu mbwa? Njoo mrudishe uone cha mtema kuni. Lakini kwa sababu mimi ni bosi wake, nikifika anaanza kupiga piga na mkia hivi nini nini, na halafu namwelekeza nenda baadaye. Anakwenda, halafu nakwenda kupiga mlango pa. Tutaonana jioni. Ndivyo ilivyo katika mihuri hii. Mihuri hii inatangaza vita, inatangaza kutokuwa na amani duniani, inatangaza magonjwa, inatangaza tauni, inatangaza haya. Na yule anayefungua ile mihuri Taifa lolote litakaloweza kufunga. Kila mmoja ana predict, sijui tutakuwa na vifo vingapi. Jana nikasikia taarifa kutoka ni sauti ya Amerika, Washington DC. Nikawa nasikiliza kwamba pamoja na vifo vinavyotokea bado wana predict, bado wanakisia kutakuwa na vifo vingi zaidi. Sasa kama una hatima ya uwezo huo, kwa nini usiseme yatosha? Kwa nini useme kutakuwa na vifo vingi zaidi? Maana yake kwamba wewe huna majibu ya tukio hilo limefanya nini. Kwa hiyo lazima turudi hapa. Lazima turudi wapi? Kwa huyu mwenye muhuri wa ngapi? Wa ngapi? Hata hatufahamu muhuri. Muhuri wa ngapi? Lazima turudi kwa huyu mwenye muhuri anayofungua muhuri wa nne. Tumwambie Baba, yatosha, ufunike sasa. Pa! Muhuri wa tano uko wapi? Kwa sura ya ngapi? Uko mstari wa ngapi? Uko mstari wa 9. Inasema hivi: na alipolifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Kuna mateso. Haikufanyi wewe mtu wa Mungu usipite katika changamoto. Maana hawa katika muhuri wa tano walikufa katika dhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikufa katika nini? Lakini hawa wana salama. Hebu tusome mistari yao. Anasema ya kwamba waliokuwa na ushuhuda waliokuwa nao wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Sasa sikiliza mstari wa 11. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe, maana bado maangamizi yanakuja. Unanipata hapa ndugu yangu? Umenipata? Maangamizi hayajakoma, yaani ile ya muhuri wa nne haujatosheka. Inaandaliwa mihuri mingapi mingine? Miwili baada ya huu wa tano. Wakapewa tu, wakapewa faraja, wakaambiwa jamani, wala msipate shida, msipate shida. Mavazi haya gubigubi, sijui kama ndio lugha ya sijui gubigubi ni nini, kujifunika tofauti kabisa eti. Kama ni blanketi zile zito eti, si ndio? Mpaka kichwani. Nimeambiwa gubigubi mpaka kichwani. Wakaambiwa tulieni, mambo hayajakamilika, bado kuna changamoto zinakuja hapa, bado sifa, bado kuna mihuri miwili mingine tena ni ya hatari, na haikutajwa kwenye sura hii, imetajwa kuanzia mstari wa 7. Tuko pamoja? Sura ya 7. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anatengeneza katika hatima ya historia ya maisha ya mwanadamu. Kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvijua kwamba yapo mapigo ambayo mwanadamu anaweza kuyapata iwapo tu anakwenda kinyume na kanuni za utaratibu wa historia ya maisha ambayo Mungu aliyomuumba mwanadamu. Sasa nani mwenye kuyanusuru hayo? Ni mimi pamoja na nani? Na wewe ambaye Bwana ametupa kibali. Na bahati nzuri, kama sote tungekuwepo nyumbani leo, haya tungeyajua wapi? Ungemwabudu Mungu gani ambaye ungejifunza haya kwamba hatima ya maisha yako yako mikononi mwa nani? Mwa mfufuka Yesu Kristo. Mimi nisingekuletea YouTube leo, hata kama ningerekodi, nani ambaye angesoma YouTube wakati kuna nini? Kwenye YouTube huko wakati huo kuna nani? Kuna Harmonize. Nani angesoma mafundisho yangu leo kwenye YouTube wakati kuna Diamond yuko? Nani angeyasoma haya mafundisho yangu leo? Ningekuletea kwa YouTube. Ungejua ya kwamba kuna muhuri wa nne ulio na magonjwa. Ungejua.
Yangu sijui niseme namna gani, naweza nikasema yote haya mpaka jioni, lakini naomba nikwambie, hawa ndio waliotambua ukweli wa nguvu ya msalaba. Hawa ndio wazee 24 na wenye uhai na wale wote walioko huko, wanasema unastahili wewe Bwana kukitwaa kile kitabu na kuzifungua zile muhuri saba. Ukiona kwenye sura hiyo ya 6 kutokea kwenye ule mstari wa 12, ule mstari wa 12 anasema, nami nikaona alipoifungua muhuri ya 6. Sasa sikiliza hapo, inazalisha kitu kingine. Alipoifungua muhuri ya 6 palikuwa na nini? Palikuwa na nini? Palikuwa na tetemeko kuu la nini? Jua likafanya nini? Kama gunia la nini? La singa. Mwezi nao wote ukawa kama nini? Na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahasimishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakafanya nini? Wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakifanya nini? Wakiambia milima na miamba ifanye nini? Tuangukieni, tusitilini mbele za uso wa nani? Wake yeye aketie juu ya kile kiti cha nini? Cha enzi na hasira ya Mwana-Kondoo. Kwa maana siku hiyo iliyo kuu ya nini? Ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Kwikwi. Hebu mtukane Mungu kwa makufuru yako kama utatoka. Hautatoka kamwe. Huyu ndiye tunayemtegemea mwenye kunusuru maisha yetu, maana amekishikilia kitabu tangu mwanzo, utangulizi mpaka mwishoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kuna kwenye utangulizi, mara nyingi huwa wanatoa na shukrani. Kama ametoa shukrani, basi kama Bwana wetu Yesu Kristo ametoa shukrani, basi anatoa shukrani. Ashukuriwe Roho Mtakatifu anayelilinda kanisa, ashukuriwe Yesu Kristo uliyekwenda pale Kalvari, na zaidi ya yote utukuze msalaba, kwa sababu Yesu unaweza. Hakuna mwingine. Hatutamweka Newton hapa, hata katika kitabu hiki haiko Newton hata kidogo. Maana gravity of nini? Universal gravitation. Hata asipotuambia Newton, hata tukitupa tujiwe tunajua kwamba kuna mvutano hapa, si ndio? Hata asipotuambia, wewe nenda, watu wanaokwenda mwezini wanajua taarifa zake. Anapotembea mwezini lazima atembee hivi, lakini akitembea hivi ni sawasawa na hatua 200. Yaani akifanya hivi unaona amefanya nini? Amefika huko. There is no universal of gravitation there. Ukinyanyua mguu hivi unapaa. Lakini mahali hapa, dunia hii ambayo ni mviringo, wanadamu wanajiona wamekaa hivi, wanajiona eti wako kwenye surface ya dunia, kumbe wewe ni kakidudu tu kanapotembea hivi kwenye ule mviringo. Yaani wewe umechapiwa pale, yaani umechapiwa, unanata. Yaani hapa ulipo wewe uko hivi. Sio kama unanielewa? Wewe si unajiona umenyoka hivi. Wewe uko hivi, dunia hili, dude hili linawachukua wanadamu hivi. Na wewe unakanyaga hivi. Alafu unajigamba keti una ujanja. Una ujanja gani wakati uko hivi? Unanipata? Yaani hapa uliposimama na kiti chako umefanya hivi. Alafu unajiona umenyoka vizuri, unasema yes, I'm okay. Kumbe unanata kwa sababu ya gravitation. Alafu unakanyaga Kwa ulembo ulembo, halafu unatoka pole pole, unanyoka nyoka, eti unaonekana ukiondolewa gravitation unapaa. Sasa hii inakuhitaji Newton, ndio hapo mvumbuzi wa mambo haya peke yake. Yuko Mungu aliyetengeneza mvutano huo, na ndio maana uko mahali pale unanata, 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 unatembea, uko vizuri.